Mtazamaji wa Raji Fun TV, natumai umzima kabisa, na huu ni ule muda mwafaka kabisa wa kuweza kukuangazia wewe zile za kimichezo. Uhamisho wa Fernandes kuelekea Manchester United waingia dosari. Shirikisho la soka duniani FIFA limeanza uchunguzi kuhusu uhamisho wa kiungo kutoka nchini Ureno na klabu ya Manchester United Bruno Fernandes, ambaye uhamisho wake unalalamikiwa sana na klabu ya Sampdoria. Fernandes alijiunga na Manchester United akitokea Sporting Lisbon wakati wa dirisha dogo la usajili kwa ada ya euro milioni 55. Uongozi wa klabu ya Sampdoria uliwasilisha malalamiko FIFA kwa kushinikiza walipo 10% ya fedha ya usajili wa kiungo huyo mwenye umri wa miaka 25 kwa mujibu wa kipengele kilichokuwa kwenye mkataba wakati wakimuuza mwaka 2017 kuelekea Sporting Lisbon. Hata hivyo, madai hayo yamepingwa vikali na uongozi wa Sporting Lisbon kwa kueleza kuwa hakuna kipengele chochote cha kisheria ambacho kinawaamuru kutoa 10% ya fedha ambayo inastahili kwenda Sampdoria. Sporting Lisbon wamewasilisha ushahidi wa mkataba uliosaini na mchezaji huyo ambao makubaliano yake binafsi aliyoingia na klabu ya Sampdoria. Tukiachana na uhamisho wa Fernandes, tunakuja Manchester United wanataka kuongeza mkataba wa mkopo wa mshambuliaji wao waliomtoa huko China, Shanghai, Odion Ighalo mwenye umri wa miaka 30. Tukiachana na Manchester United, tunakuja Liverpool. Liverpool na Southampton wanamwania winga wa Werder Bremen Milot Rashica mwenye umri wa miaka 23 ambaye mkataba wake unakwisha mwezi Juni. Huko Arsenal, matumaini ya Arsenal ya kumsajili beki wa kushoto Layvin Kurzawa kutoka PSG yamezimika. Mchezaji huyo atamwaga wino kukipiga katika klabu ya Barcelona. Roma imewataka Arsenal walipe sehemu ya mshahara wa paundi 180,000 kwa wiki kwa ajili ya kiungo wao Mkhitaryan mwenye umri wa miaka 31, ikiwa timu hiyo ya ligi kuu ya England itataka mkataba wake wa mkopo kuwa wa kudumu. Na huko Manchester United imetoa ofa kwa mshambuliaji wao Angel Gomes mwenye umri wa miaka 19 ya mkataba wa mshahara wa paundi 3,000 kwa wiki ili kumzuia kuondoka katika kipindi cha majira ya joto na kumhakikishia mchezaji huyo wa timu ya taifa ya Uingereza kwa wachezaji wa chini ya miaka 20 kuwa yuko kwenye mipango yao ya baadaye, ingawa klabu hiyo inamtaka kiungo wa kati wa Bremen City Jude Bellingham mwenye umri wa miaka 16. Na huko Liverpool na Manchester City wanavutiwa na kiungo wa kati wa Ubelgiji Esther mwenye umri wa miaka 17 anayechezea Mechelen KV. Manchester City wanaandaa kitita cha paundi milioni 28 kwa ajili ya kumnasa mchezaji wa nafasi ya ulinzi katika klabu ya Marseille, ikiwapiku Tottenham na Manchester United ambao pia wanamtolea macho mchezaji huyo anayecheza nafasi ya ulinzi. Naye kiungo wa Chelsea Bakayoko ambaye kwa sasa anacheza kwa mkopo Monaco anataka kurejea AC Milan. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 alitumia msimu wa mwaka 2018 hadi 2019 kwa kucheza kwa mkopo. Kocha wa Crystal Palace Roy Hodgson mwenye umri wa miaka 71 atakuwa tayari kufanya kazi ikiwa ligi kuu itaanza tena, ingawa kumekuwa na hofu kuwa atapaswa kujitenga kwa sababu ya sheria zilizowekwa kwa ajili ya kupambana na virusi vya korona.
Mlinda mlango wa Liverpool Loris Karius mwenye umri wa miaka 26 anajiandaa kurejea kwenye klabu yake kwa ajili ya kumalizia miaka miwili iliyobaki ya mkataba wake baada ya mkataba wake kucheza Besiktas kwa mkopo kufutwa. Nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kusubscribe channel yangu ama channel ya Raji Fun TV ili uendelee kupata dondoo za kimichezo na habari zingine moto moto kabla hazijapoa. Niseme tu bye bye.